Wakati mwingine mtu anasikia kama mi sina shida ya mume, naweza nikafanya kitu changu kiyote nataka bila mume. Sasa hiyo naona nasema hapa, naona wanatuambia wanasema le contraire.
Ah, mi siseme le contraire, mi siseme kama baba ni anapashwa kuwa tu mume wako.
Eh.
Baba anaweza kuwa sa vile mume, baba ni kama kaka, baba kama ni kama rafiki mwingine wa kiume ambaye yuko pale, sababu tunapashwa kuwa nao wakuwe wa allié wetu.
Yaani kuna wengine sasa wababa leo ama wanaume, na niache kusema wababa, wanaume wengi huwa wanaogopa.
Yeah.
Wanasema mke wangu kama akijiendeleza pengine kesho atakuja kuniacha. Si ndio hapo nauliza, afu hakuna kama kunakuwa kama kaugomvi.
Inawezekana na hiyo ninasikia, na ndio maana nasema tunaenda na hiyo perspective ambayo ya famille, sababu saa zingine huye baba alikuwa na mawazo ya kuyua kama mimi nitakamata tu example moja, lakini sio hiyo.
Mm. Mm, mm, mm.
Kama anajua se mimi kazi yangu nitakuja nitaketi hapo na mke wangu atafanya hivi na hivi. Na kama we mke unamuonesha baba kusema kama sisi tunapaswa kusaidiana, sio kusema kama huyo baba ana roho mbaya ama hapendi, lakini kitu hazoee.
Mm.
Sasa inapatana na namna gani sisi tunajogelea baba kusudi ya kuongea naye, kumuonesha kama unaona sisi yote.
Mm.
Hauwezi kuwa unamwambia mimi nilisonga ugali leo na wewe utasonga ugali kesho.
Yaani mara nyingi wanatuambia kama mabadiliko yanaomba muda, si hivyo?
Yeah. Yanaomba muda na naomba uvumilivu na naomba mujogeleane, muzungumuze, au utakuja kuimpose.
Mm. Sasa
Yafaa kusaidia baba naye asikie kwa nini ndio, lakini ni mzuri kama unamfasiria, unasema mimi nimetoka kazini, unaona nimefanya hivi na wewe umetoka kazini, sisi tunakia tunachoka, tuna watoto, inaweza kuwa mzuri sababu kama mnapendana utaona magumu ya mwenzako na mtasaidiana.
mm, mm.
Lakini ni kuzungumuza, ni kuvumiliana na sikukoseana adabu na pole.
Si kukoseana adabu.
Kama mnaifanya kwa upendo, itaendelea.
Mm. Ama hapo ndio wababa wengi kishakuwa wewe nenda usonge ugali, si mimi nimekusongea jana. Hapo ndio pengine vita inaanza katika nyumba.
Ya sababu nadhani kama hiyo kusema kama kusikilizana si haiende kusema kama mimi nasongaka ugali na wewe unapasha kusonga ugali. Kama mimi naogesha mtoto na wewe unapasha.
Sinasikia wakati mwingine mnaandika mimi nimefanya hivi leo, kesho naona nafanya hivi.
Ile ni organisation yao ya nyumba yao. Nadhani kila hatuwezi sema hii modèle njoo iko sawa kwa watu wote. Nadhani kuko ile kusikilizana na kugabula makazi iko mzuri, lakini kila nyumba inapasha kusikilizana namna gani wanagabula hiyo makazi.
Yaani mi siombi kuchukua hiyo dada Honoratte anachukua kwake na mume wake anamtoaga kiato, na mimi nimweleze papa nikifika nyumbani, hey, njoo huku nitoe kiato.
Hapana, hapana.
Da Honoratte huko anamvuaga viatu.
Ya hiyo mnasikilizana kama hiyo njoo mnaona kama inaongoka munyumba yenu, mnafanya hiyo. Saa zingine kwa wengine kwa kuona kabisa kama tunasaidiana itabidi baba akuwe naingia naye anapiga chakula. Utakuta mnyumba ingine hapana, sio hiyo njoo.
Mm. Yaani wanasema iko individual.
Baba naye anafanya kitu iko individuel mkila jamaa, lakini watu wanajua kama tunasaidiana na tunasikilizana.
Mm? Unasikia wasikilizaji wetu? Yaani si kuiga ile Mswahili anasema mambo ya kuiga tu, sijui umeenda huko kwa kaka Erike unaona anamvua wifi suruali viatu huko eh?
Unarudia aseme sasa sunaona fulani anafanya hivi, kwa nini wewe haufanye? Nadhani hiyo sijui, lakini mimi siwezi kusema kama hii njo inaendeka 100% njo inaendeka, lakini nadhani kama ni mzuri kila watu wanakaa pamoja, wanazungumuza, wanasikilizana nini njo inafonctionne mu nyumba yao.
Eh? Yaani inabidi dialogue eh?
Dialogue. Yeah.
Ile unasema dialogue, yani na si dialogue ya siku moja, ni kila siku.
Dialogue. Ya sio siku, ni kila siku. Manake ni kila siku, ni kila siku, ni kutengeneza kila siku.
Lakini sasa huwa nimesikia wanaume wengi wanasema hii mambo yenu ya genre, yani iko inaleta inakoze divorce nyingi sana. Wewe unasemaje?
Ndio inawezekana ni juu sababu najua kama wanamke walinyanyasiwa miaka mingi sana. Na pale wanamke walinyanyasiwa miaka mingi sana, sasa ilionekana kama wanasema hao wanaume wanatunyanyasa. Sasa ilifika muda ndio kuna wamama wengi waligombanisha kusudi tufikie pale, lakini ilikuwa mimi sio kusema kama kuna recherche nilifanya, lakini mimi nawaza kama ilifika muda moya inaonekana sasa vile wanaume walisema okay, tunawapatia sasa.
Mm.
Sasa mimi nawaza sio kusema kama watatupatia, sababu ni droit yetu, tunapasha kuwa sawa. Lakini sasa kama sisi wamama tena hatutumikishe hekima, iko sababu unasema sasa na mimi ni turu yangu nitakuonesha.
Mm. Aha, inakuwa yani ulipishe.
Unaona? Unaanza kulipisha. Unaona pale nadhani naweza kwenda vibaya, lakini ile saa unapata akili wanakuwa sensibiliser kusema kumbe hii na hii kitu inapatikana hivi, sidhani kama ni mzuri. Jogelea mwenzako. Jogelea mwenzako.
Mm, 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 mm,
Na wababa nao nadhani sasa kwa mzuri wanakuwa wanapata mafundisho nje. We mama wewe mwenyewe, watu l'union fait la force. Saa zingine mimi mwenyewe nikakuwa nakuelezea hautasikia kitu.
mm, mm,
Nadhani za kuwa mzuri mwa ile maaction tunafanyaka zaidi sisi wa maassociation wa mama, tunakuwa tunajua nini ndio tunaweza fanya juu ya wababa na juu ya familia, ndio tunaweza kucollaborer na wababa.
mm, mm,
Nyuma mara mingi tunakuwa tunahimiza mwanamke, unahimiza mwanamke, unaona mwanamke anapata hiyo nguvu, anapata information mingi, lakini kama baba naye habakuevolue sawa sana, arudia nyumbani itakuwa tu inashuka ya manake ifo ile evolution ikwe parallel na kukue balance juu ya watu wote wanahitaji kuhimiziwa, iwe mama iwe baba, sababu hiyo kitu ambayo ilikuwa saa zingine mzuri leo mu 2016, saa zingine mu 2020 yafaa.
mm, mm, mm. Inakuwa ile waswahili wakwambia kuko glap. Mm, kukuwe balance. Mm, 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 mm.